73.2. John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.
Kwingineko, familia moja katika kijiji cha Kirangi, Gatundu Kusini, inatafuta msaada wa kifedha ili kumsaidia jamaa wao kufanyiwa matibabu ya upandikizaji wa figo. Simon Wanjihia amekuwa akipokea matibabu kwa kipindi cha miezi 5 huku familia yake ikiathirika kifedha. Familia hiyo sasa inaomba wahisani kujitokeza ili kuwasaidia kupata shilingi milioni 3 zinazohitajika kwa Wanjihia kupokea matibabu hayo.
Tunajaliwa kupatana na Simon Wanjihia mwenye umri wa miaka 43 na baba wa watoto wanne pamoja na mkewe na dada yake. Nyuso zao zinaonyesha dhahiri kipindi kizito ambacho familia hiyo imepitia. Simon anasimulia jinsi ugonjwa ambao hakuujua kwa kipindi cha miezi 3 ulivyogunduliwa kuwa ni tatizo la figo. Simon anasema awali miguu yake ilianza kuvimba na akalazwa katika hospitali kwa miezi 5 ambapo baadaye iligunduliwa tatizo la figo lilikuwa limefikia hatua ya mwisho.
Ilianza na pressure ikaenda miezi 3. Sasa ikabidi nimelazwa kwa hospitali kama miezi kama 5, na saa hii niko nyumbani.
Miguu kuanza kufura, tukaona hii ni serious, tukaenda hosi, akafanyiwa test, ikaonekana kidney zake zimefail, ilikuwa stage 5.
Pindi alipoanza matibabu, Simon anasema alianza kupata maumivu makali ya mwili huku miguu yake ikiendelea kuvumba na kupata vidonda.
Nimeelekea miaka 2 nilikuwa na, lakini sikuwa na hii shida kubwa. Shida hii inakuja vile nafanywa dialysis, ndio inaenda ikibidi ugonjwa inakuja. Kama saa hii miguu inauma, joints zote zinaniuma.
Kiasi ya dialysis alikuwa poa, hata alikuwa anaenda peke yake. Kwa wakati huu miguu inafura, miguu inatoboka vidonda, anajaa vidonda kwa miguu. Sasa hawezi enda peke yake, inabidi tuende na yeye.
Hali hiyo ilimwathiri Simon kwa kuwa ndiye aliyetegemewa na familia kutafuta riziki.
Nimekuwa na shida kubwa sana kwa familia juu tangu nianze kugonjeka sijawahi fanya kazi na hakuna mahali napataka pesa.
Kwa familia inakuanga ni changamoto juu tuko na watoto wanahitaji kusoma, ni shida juu pesa hakuna, yeye hafanyi kazi, mimi hakuna kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa tu nafanya job ya home.
Anasema licha ya kuwa na mtoto ambaye yuko radhi kutolewa figo yake kumsaidia, anahitaji shilingi milioni 3 za kugharamia upandikizaji wa figo hiyo kufikia mwezi Februari mwaka 2025.
Naomba tu mwenye shikwa na roho mzuri anisaidie juu ile pesa inahitajika huko ni kama 3 million, na hiyo 3 million natafuta sioni.
Kwa hivyo tungeomba tu msaada, sababu tumechanga na hazitoshi, na vile mwili inaendelea kukua weak ndio anahitaji pesa sana.
Anahitaji shilingi milioni 3 za kugharamiwa upandikizaji wa figo hiyo kufikia mwezi Februari mwaka 2025 nchini India. Jamaa zake ambao wamekuwa wakimsaidia sasa wanatoa wito kwa wahisani kuokoa maisha yake kupitia mchango kwenye nambari ya paybill 644700 Tai Sacco, nambari ya akaunti 002011931606.
Na mtazamaji, kutoa ni moyo, kwa hiyo tusichoke.